Mambo vipi? Karibu sana Local Content. Dirisha la usajili la majira ya baridi linafungwa rasmi kesho saa 6 usiku kwa saa za hapa England. Afrika Mashariki nyumbani itakuwa majira saa 9 za usiku. Kwa taarifa zilizopo, Manchester United wanaweza kulifunga dirisha hili pasipo kusajili mchezaji yoyote, labda itokee surprise, hatuwezi kujua. Ilitokea kwa Marouane Fellaini ikafanyika kwenye hiyo deadline day, hali kadhalika Amrabat ilikuwa ni deadline day, so ni jambo la kusubiri kama kuna nyota anaweza kusajiliwa siku ya mwisho ya usajili. Lakini sasa kubwa, Manchester wanahitaji kujenereti kiasi cha pauni milioni 300 ili kuweza kufanya usajili mkubwa katika dirisha kubwa la usajili. Kuna nyota kadhaa wanatajwa watauzwa au wanapaswa kuondoka ili kupisha maboresho makubwa ya kikosi cha Manchester United. Nyota namba moja anayetajwa Manchester wako tayari kumuuza ni Jadon Maliki Sancho ambaye yuko Borussia Dortmund kwa mkopo, na Manchester wanahitaji kiasi cha pauni milioni 50 ili kuweza kumuuza Jadon Sancho walimnunua kwa dau la paundi milioni 73. Lakini kwa mujibu wa Transfer Market wanaeleza kwamba thamani ya Jadon Malik Sancho kwa sasa ni pauni milioni 30 peke yake, wakati Manchester wakihitaji pauni milioni 50 angalau kumtoa mchezaji huyu. Lakini nyota mwingine ni Anton ambaye yeye pia Manchester wanahitaji angalau kiasi cha pauni milioni 50 kumwachia mchezaji huyu ambaye walimsajili kwa dau la pauni milioni 85. Lakini pia kwa mujibu wa Transfer Market mchezaji huyu thamani yake kwa sasa ni pauni milioni 34.7 kwa mtu ambaye atahitaji kumnunua kwa dau ambalo yuko nalo. Lakini Harry Maguire ambaye msimu uliopita alitarajiwa kuelekea West Ham na mambo yakaharibika mwishoni, yeye Manchester watakuwa tayari kumuuza kwa kiasi cha pauni milioni 35, lakini Transfer Market wanasema thamani ya sasa ya Harry Maguire ni pauni milioni 20. Don van de Beek ambaye yuko kwa mkopo kule Frankfurt nchini Ujerumani wanahitaji kumuuza kwa dau la pauni milioni 20, lakini Transfer Market wao wanasema thamani ya sasa ya bwana Don van de Beek ambaye alifanya vizuri na Ajax ni pauni milioni 9 peke yake. Hannibal Mejbri yuko Sevilla kwa mkopo. Manchester wameweka kifungu cha kumuuza kwa pauni milioni 20 bwana mdogo huyu, lakini Transfer Market wao wanasema thamani ya Hannibal kwa sasa ni pauni milioni 12. Kama mtu atamhitaji Hannibal atakuwa tayari kumtoka pauni milioni 12. Mchezaji mwingine ambaye Manchester watakuwa tayari kumuondosha katika dirisha kubwa la usajili ni Scott McTominay ambaye bwana Maxosi Manchester wanahitaji kupata milioni 30 ambayo ilishindana na West Ham hata dirisha lililopita, lakini Transfer Market wanasema thamani ya Scott ni paundi milioni 28 na inaweza ikashuka mpaka paundi milioni 23. Kwa hiyo Manchester wake wanahitaji paundi milioni 30. Lakini kiungo kutoka Denmark Mdenish Christian Eriksen watakuwa tayari pia naye kumuuza kwa angalau paundi milioni 10 mpaka 15, na Transfer Market thamani yake imewekwa ni paundi milioni 13. Kwa hiyo bado wachezaji wengi wanaotaka kuuzwa bei yao inaonekana imewekwa kubwa, lakini thamani yao kwa mujibu wa Transfer Market bado ni hela kidogo. Lakini bwana mdogo Facundo ambaye amekwenda kwa mkopo Granada ni mchezaji mwingine ambaye Manchester atakuwa tayari kumtoa mwishoni mwa msimu na kumuuza moja kwa moja. Wanahitaji angalau kiasi cha paundi milioni 10 ili kuweza kumwachia mchezaji huyu, na kwa mujibu wa Transfer Market thamani ya bwana mdogo Facundo ni pauni milioni 10. Kwa hiyo hawa ni wachezaji ambao wanatarajiwa kuuzwa, lakini pia anatajwa Casemiro ambaye alisajiliwa kwa zaidi ya pauni milioni 60. Manchester wanataka angalau pauni milioni 35 ili kumwachia Casemiro kuondoka na kuboresha kikosi chao kwa kuleta wachezaji wapya ambao watakuja kucheza sehemu ya kiungo. Na kwa mujibu wa Transfer Market sasa dau la bwana Casemiro au thamani ambayo Casemiro yuko nayo kwa sasa ni kiasi cha pauni milioni 30 peke yake. Lakini ukiachana na wachezaji wanaouzwa, wachezaji wengine ambao mkataba yao itakuwa inafika mwishoni wanatarajiwa kuondoka kwa sababu hakuna mikataba ambayo imeongezwa ni Rafael Varane, amesalia na miezi 5 hivi sasa, anatarajiwa kuondoka. John Evans mkataba wake unaisha mwishoni mwa msimu, kwa atakuwa anaondoka, pamoja na Antoine Martial atakuwa anaondoka kwa sababu hakuna ambaye ameongezwa mkataba. Lakini ukiangalia Kwa fedha ambazo Manchester wanazihitaji pauni milioni 300 na bei ambazo zimewekwa za hawa wachezaji, Manchester inaweza kujenerate kiasi cha angalau pauni milioni 200 peke yake au 180, ambayo itakuwa bado haijatosha kwenda sokoni na kununua wachezaji wazuri, kwa sababu kama unapata nyota watatu tu ambao wanauzwa pauni milioni 70, unahitaji kupata angalau pauni milioni 210. Kwa United watahitaji fedha nyingi zaidi kwa kuuza wachezaji wengi, lakini pia wakitegemea fedha ambayo kwa maelezo yaliyopo Ratcliffe pamoja na Ineos wataongeza fedha binafsi ili kuweza kubusti swala zima la usajili wa wachezaji wapya ndani ya Manchester. Hebu dondosha maoni yako, niambie unafikiri ni wachezaji gani wengine ambao wanapaswa kuachwa au kuuzwa katika dirisha kubwa ili sasa kutengeneza mabadiliko makubwa na kuirejesha Manchester United pale ambapo ilikuwa miaka yote ikifanya bora. Inawezekana wachezaji walikuwa ni average, lakini walikuwa ni team player. Kwa sasa wachezaji wamekuwa wa kawaida. Pia Rashford anatajwa kwa anatakiwa na PSG. Manchester huenda ikawa tayari kwa pia kumwachia Rashford kwa kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo hizo ni taarifa zilizopo. Katika orodha hii Greenwood hajawekwa, anaonekana mchezaji ambaye anatarajiwa kurudishwa nyumbani ili kuja kuisaidia Manchester. Haya si maoni yangu, ni mkusanyiko wa vyanzo mbalimbali vya habari ambavyo vinaelezea hao nyota ambao watakuwa wanaruhusiwa kuondoka Manchester mwishoni mwa msimu huu. Chao.